Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Inakumbukwa Tanzania bara ilipata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na tarehe 9 Disemba mwaka 1962 ikawa jamhuri rasmi.
Kama tunavyoona kwamba kauli mbiu yetu hii ya miaka 63 ya uhuru ambayo inazungumzia uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu.
Lakini pia katika upande wa miundombinu ni kuendeleza miradi ya awamu ya tano kama SGR na bwawa la Mwalimu Nyerere. Nadhani wote tunafuatilia vyombo vya habari, hatua tuliyoifikia kiukweli inatia moyo na inaonyesha kwamba tulipotoka na tulipo sasa tunaendelea vizuri kabisa. Katika
Mbulu inaendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa miwili ya kimkakati ambayo ni mradi wa barabara ya lami kutoka Dareda Dongobesh kilomita 60, mradi wa barabara ya lami kutoka Karatu Mbulu Haydom Singida kilomita 190 ambayo inatekelezwa kwa awamu.
Maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru yamefanyika katika mikoa mbalimbali na wilaya hapa nchini. Vile vile kwa wilaya Mbulu wameadhimisha kwa kupanda miti na usafi wa mazingira, ikiwemo kufanya mdahalo mkubwa wa kujadili na kufanya tathmini nini kifanyike ili kuendana na kasi ya maendeleo. Ambapo DC Veronica Kessy, mkuu wa wilaya Mbulu, amefungua mdahalo kwa kuelezea historia fupi ya uhuru pamoja na uanzishwaji wa mji wa wilaya Mbulu.
Mbulu ni moja ya wilaya tano za mkoa wa Manyara, ilianzishwa mwaka 1905. Wilaya inapatikana kaskazini mashariki mwa Tanzania ikipakana na wilaya ya Karatu upande wa kaskazini, wilaya ya Babati upande wa kusini, wilaya ya Hanang' upande wa magharibi. Wilaya ina eneo la kilomita za mraba 4350 na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 wilaya ya Mbulu ina wakazi 376,865 ikiwa na ongezeko la watu 3.8%. Lakini wilaya ina tarafa 5, kata 35, vijiji 110, vitongoji 513 na mitaa 58. Tunapofuatilia masuala ya maendeleo sehemu yoyote, unaambiwa nenda jifunze mila na imani, usizidharau, lakini rekebisha na sahihisha pale ambapo hizi mila na imani zinaenda kuleta athari kwa maendeleo. Sasa Mbulu, mila na imani nyingi zinaleta athari kwa maendeleo yetu. Nimesimama hapa, mnichape, mnisulubishe, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Tubadilike Wanambulu, tubadilike, tutoke kwenye hizi mila na desturi ambazo zimekaza maendeleo yasitokee.
Kwa kuwa wilaya Mbulu imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali za kimaendeleo. Hawa hapa ni miongoni mwa wananchi na viongozi wakijadili kuhusiana na mustakabali mzima wa maendeleo ya wilaya Mbulu.
Mwamko mdogo sana wa wazazi kupeleka na kuwasimamia watoto wasome. Kuna mambo ambayo lazima tuyatambue. Moja ni jiografia ya iliko wilaya ya Mbulu katika Tanzania. Ukiangalia moja ya vichocheo vinavyochochea sana eneo kupata maendeleo ni fursa za uwekezaji na miundombinu inayowezesha wawekezaji kufurahia na kuja kuwekeza. Ukiangalia outdoor yetu ni mto wa Mbu. Mwekezaji yeyote atakayetaka kuja Mbulu, akifika mto wa Mbu, akifika Karatu, atawekeza tu Karatu kwanza, atasema mbona hapa panafaa niwekeze kuliko kwenda kutafuta tena eneo jingine la kuwekeza huko Mbulu. Mimi naipongeza serikali kwa sababu vijana wanapopata kwenda kusoma Mwanza, Mtwara, wapi wanatawanywa, wakirudi wamejifunza mambo mengi sana. Kazi ya kutangaza hizi fursa zetu, lakini pia kuendelea kuwataka wazazi wasikate tamaa kuwaendeleza hao vijana. Bila letu lipo la uthubutu. Yaani mtu anaona kuthubutu atakwama, akikwama ndio atafia. Kumbe hapana, anaweza akathubutu katika mahangaiko ya kuthubutu akaweza kukwea kwenye ngazi nyingine ambako sasa aliko. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kwamba kwanza hatutii ari na moyo kwa vijana. Mara nyingi shughuli nyingi wanazofanya wananchi wa Mbulu hawaachii watoto wao, iwe ni kuchunga, iwe ni biashara. Mwachie leo aharibu ukiwa hai kuliko aharibu wakati hauko.
Kwa sababu hamna anayemrekebisha kwamba hapa mbona wewe umeenda kinyume kidogo, uko tofauti.
Sababu ipo sababu, lazima tukubali kupiga hatua za kimaendeleo. Maendeleo ni pamoja na kuruhusu mchanganyiko wa makabila. Lakini leo ukitafuta Mbulu katika 100% kabila ambalo linatawala mahali hapa ni Wairaki kwa 90%. Mheshimiwa mgeni rasmi, peleka mgeni kwenda kupata chakula, ukiondoa community center hakuna. Uongo kweli? Hakuna. Kumbe tuna kila sababu ya kuwatafuta watu wenye fedha waje wawekeze hoteli za kisasa Mbulu. Mbulu ni wafugaji. Niko naongea na mama hapa. Sisi kila mnada ng'ombe wote wanaondoka. Kila mnada ng'ombe wanapeleka mnadani, wote wanafanya nini? Kumbe pana sababu. Tungetafuta wawekezaji waje wawekeze viwanda vikubwa hapa.
Shaka tunafahamu walioiendeleza Nairobi ni wa Nairobi, ni wananchi wenyewe wa nchi ile ya Kenya kule Nairobi. Na Mbulu sisi wenyewe ndio hatukuiendeleza Mbulu yetu ikasogea mbele. Kuna mambo mengi, kwa mfano mimi natokea Daudi. Pale Daudi ile hospitali ya Haydom ilikuwa ijengwe pale Daudi, lakini wananchi sisi wa Daudi kwa namna yetu tunayoijua wenyewe tukaikataa, tukafanya mazingara na nini, ikahama ikaenda kule Haydom kule iliko sasa. Sasa hapa kazi, falsafa ya mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwamba hapa kazi tu. Tunajua kwamba bila kufanya kazi maendeleo hayatapatikana, na bila kukubali mabadiliko maendeleo hayatapatikana Mbulu yetu. Mbulu yetu lazima tubadilike, tufanye kazi kwa juhudi na maarifa, na tudumishe amani yetu. Tudumishe amani yetu, tusizushe vya kuzuka tukavifanyia kazi.
Wakina mama ndo wako shambani, wakina baba wako mashambani, lakini kijana yani ameamka yuko kijiweni na anaona ni kawaida, na anasubiri ale ugali wa nani? Wa mama na baba. Na sisi wazazi kwa upande mwingine tuwe wakali kwa watoto. Kijana amefikisha miaka 20, miaka mingapi, anakula ugali wako, yupo pale hajishughulishi. What do you expect? Huyu ataleta maendeleo kweli nyumbani au kwa taifa letu?
Session hii tunayotengeneza ya kwamba hata katika vyama vya siasa vipo jumuiya na ngazi, lakini ngazi hizi za chini za msingi tuziwekee uwezo mzuri ambao basi zinapo succeed nafasi na hata katika njia hizi za amani ziwe na uwezo sawa sawa na nguvu zinazojitosheleza sawa sawa na zile ambazo watangulizi wetu walizifanya.
Na trend katika mitandao kwa sasa, nani anazunguka? P Diddy kafanya nini? Amefanyiwa nini? Haya ni mambo magumu sana. Ukienda Kenya, sijui ni hali ya Kenya, uchumi wa Kenya ni mgumu. Ukienda Kenya, watu wa Kenya wako busy. Ukienda Kenya, magari ya Kenya, ukipanda matatu ya Kenya, unatoka Nairobi unaenda Kajiado, hakuna mtu kusimama, watu wamekaa level 6. Lakini kwetu Bongo, yani magunia, sijui malakwanti, sijui nyanya, tumo humo ndani.
Na kwenda na watu kwa kweli tulishika reli. Hili nalo tutoke kule, tunafundishwa mashuleni, tunafundishwa makanisani, tunafundishwa misikitini. Uadilifu ni msingi wa maendeleo, watumishi wenzangu na wananchi kwa ujumla. Kama tunasoma mashuleni kule tunajifunza kwa ajili ya kuiba na kula, kwa kweli tutapiga mark time sana. Lakini nikahoji, kwani Nairobi wakati naanzishwa na Mbulu ilikuwaje?
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti.